Ndani kabisa Binti Suleiman. Nimeshikilia bomba mimi lakini nimeshindwa kuvumilia. Bwana,
Wewe unaga uvumilivu.
nimeona maswali mengi sana naulizwa DM kuhusu huyu mchezaji. Wengi wanafuata bwana vipi? Mbona tuone kupewa nafasi? Kuna wakati kachukuliwa winga karudishwa fullback. Fullback yeye yupo na hakupewa nafasi. Yaani winga katoka winga karudishwa fullback. Afu na fullback yupo lakini bado kala ubao.
Do.
Kumbe bwana za ndani kabisa. Mwalimu bwana hana mipango naye. Nifahamu vizuri nikisema mipango.
Mm.
Mipango mwalimu. Yaani kwa mwalimu hakuwa na mipango naye. Na hata katika ili dirisha ili la usajili ili mwalimu alipendekeza kama mkataba wake umalizika achaneni naye, akasema mimi na uwezo wa kumfanya mtu kuwa Varquez.
Na
Unampata Varquez yule?
Vasquez.
Aitwa Vasquez au Varquez?
Vasquez.
Vasquez. Naye Vasquez mmoja hivi. Kwamba naweza nikamtoa kule na kaka Vasquez tu. Na ikawezekana. Huyo ninyi mnyimenye tu huo mkataba wala msimpe.
Kwani huyo mwamba ni mbovu kiasi hicho?
Sio mbovu, yuko vizuri.
Sasa shida nini?
Sio yule anasimamiwa na mtangazaji
Mwalimu tu. Anasimamiwa na Nasri.
na mchambuzi.
Anapenda kukaa kwenye sofa huko. Ushafahamu vizuri eh? Sasa umesikia? Sasa yani mwalimu amekuwa ni yani yeye ni mtu mwenye mikakati.
Mm.
Unajua yani mtu ni mikakati. Yeye ana misimamo na akishaamua jambo yeye ameamua.
Ana misimamo yani. Mm.
Tena huwa anakupa nyeupe kabisa, yani afichi. Yaani sio mnafiki eti ile mnafiki ile kwamba Ahmed huyu acheze. Bwana hautocheza. Kwa sababu sio huyo tu. Yupo hata kuna mtu mmoja yupo pale kaambia kabisa kwamba timu yangu una nafasi.
Kwani kamkosea nini? Ni kiwango tu.
Yaani sijafahamu. Yaani unajua mnaingia mahaba tu, yaani mtu kutokukubali tu basi.
Mm.
Tuna bwana. Kwa hiyo aliambia bwana ikiwezekana pia sasa uongozi ndio kuna hapana. Waliangalia jinsi mchezaji vile vipindi ambavyo alitupa huduma bora wakati klabu inafanikiwa naye akiwa na mchango mkubwa. Kwa hiyo tumbwage vivyo kana haiwezekani. Ndio akamuongeza ule mkataba, lakini mwalimu akasema msema namuongeza moyoni ile. Basi mimi nitaruka naye. Yani imekuwa na sana, yani hatoi hata hiyo nafasi ni kubwa. Basi jamani, hii sasa inakuwa roho mbaya sasa. Kwa sababu ukiangalia na watu wanasema mazoezini ana ubonda sana kijana, anajitahidi sana mazoezini. Lakini unajua kuna nakumbuka shakwenda kwenye trial fulani hivi ilikuwa JKT kipindi hicho. Miaka nyuma kidogo. Ule mwalimu akatuambia vipi jua jamani, upige unavyopiga hata upande kichwani si utoe wapi, kama sio namba tunahitaji sisi hatukuchukui. Yani mwalimu kabisa kazungumza hivyo, upige unavyopiga. Yaani kama pamoja sasa hapo unakuwa na nguvu gani?
Mm.
Na tupo watu kama 100 wanataka namba hizi mbili. Wanataka fullback, wanataka namba 6. Sisi wote wengine namba 10, wengine mawinga haya.
Da.
Tukaanza.
Hapa utakuja kuambiwa tatizo nyota.
Bwana mambo.
Mm.
Basi kwa hiyo ndo kijana ana ubonda kweli, naomba uko mazoezi. Ana ubonda, yani ana ubonda mpaka ana ubonda sana.
Da.
Lakini mwalimu hata mikakati tena mipango naye hana.
Vibaya.
Na msimamo kweli nakwambia. Yaani hiyo ukikwambia msimamo wake.
Mm.
Yaani anakwambia live live. Bwana leo hapo kocha utangaze kweli.
Be.
He?
Yaani maiki zinazimwa.
Yaani utangaze kweli yani. Yeye anakupendisha yani. Na kashambia make hata ule msimu uliisha kuna winga mmoja alikuja alikuwa kwa wapinzani nakumbuka. Wakamchukua ile manini ule. Huyu aliwaambia kabisa.
Soma hii iliyotumiwa ya mwisho, usisome hewani sasa.
Ah, huyo ataachia.
Ya ukweli.
Huyo kiongozi wa nani? Umeona bwana, umefahamu vizuri.
Mm.
Basi hiyo bwana, hiyo sina shaka nayo. Hii sina bwana basi alimwambia kabisa yule winga, wewe hapa ucheze timu yangu.
Do.
Si vile ninavyohitaji mimi. Ulinga kwa naye hapa kweli anachokifanya kama wewe nafasi hapa huna. Na hata sasa hivi ukiacha huyu kijana pia hata kuna mtu yupo kule ambaye sasa mabao ni vizuri sana lakini kama sikiliza timu yangu mimi nafasi.
Pamoja na kufunga.
Unajua kuna maneno aliyozungumza yalikuwa yale alipoza. Kuna ya Bianze scene.
Kuna yale alioongelea Mbeya.
Mbeya gani hiyo zungumza hii?
Nothing.
Kuna maneno fanya hadi yani sijui imeshuja hadi kidogo.
Ndio.
Sijui kwenye public. Kuna nyuma ya kamera.
Do.
Au ni hip hop.
Makali.
Au ni hip hop.
Chafu.
Do.
Au alimwambia funga hata na pua.
Ah.
Tabu alianza kabisa kama timu yangu nafasi una.
Wasafi Festival 2024.
Hajachema bado mpaka wacheme.